Waliahidi watatengeneza kwa kiwango cha lami, lakini mpaka sasa hivi barabara imeanza kumeguka na daraja lililowekwa inaonekana lilikuwa la muda, lakini mpaka sasa hivi tunaona hali inaendelea kuwa mbaya, njia haipitiki. Sasa hivi pikipiki zikipita hapa inakuwa ni shida, hata magari kupita inakuwa ni shida. Kweli watu wanadondoka kwenye hii barabara, hasa kwa kupishana, unakuta saa nyingine wanagongana. Hii inatuathiri kwa sababu hata watu wanaokuja kuemea wanashindwa kuja kwenye soko. Alafu miundombinu yenyewe, mvua inaponyesha sasa hivi, baada ya kupita kwenye mtaro yanaingia kwenye nyumba za watu na shuleni. Ombi langu, naomba serikali iangalie jinsi walivyoahidi kwamba watatengeneza kwa njia ya lami, wakutengenezee.
Tumesubiri, tumesubiri mpaka mwaka umeisha. Huu sasa hivi unaenda ni mwaka wa pili, barabara itengenezwi. Kumekuwa mashimo hapa kama unavyoona kwenye kona ya Karangara Sekondari hapa, na gari zinapita hapa kwa shida kwenye daraja hili limesha bonyea, gari zinapita kwa shida, bodaboda kwa shida, bajaji kwa shida. Mimi siku moja natoka safari Musoma, nikachukua bajaji hapo stendi, kuja kufika hapa tukabinuka kidogo niumie. Sasa ikawa ni shida, manyumba za jirani hapa za kina Mgeta ndio walikuja kutusaidia kutuinua. Kwa hiyo mimi nahisi kwamba hii barabara imekuwa changamoto. Tunaiomba serikali ya mkoa wa Geita ielekeze barabara hii ikamilike kusudi kuondoa hii kero ambayo sasa hivi inatokea. Kwanza iko karibu na taasisi ya serikali, wanafunzi hapo wanapata shida. Maji kama wanavyoona kwenye hili daraja yametuama.